Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Sasa kuelekea mechi ya Da Young Africans na Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini, kama kawaida tambo zimeendelea kuchukua nafasi yake, lakini kabla sija kujuza habari zaidi kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na mtanange huo, ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, mtazamaji wa Umela Media, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe. Kwako litasomeka subscribe, hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata habari zetu zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa mtazamaji wa Umela Media, habari kubwa hivi sasa kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo ni kuelekea mechi ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Tanzania bado inawakilishwa na klabu moja kutoka Jangwani. Hawa si wengine ni Da Young Africans ambao Mei 10 wanakwenda kuvaana na Marumo Gallants kutoka ardhi ya Nelson Mandela pale Afrika Kusini, ambao na wao ebana wanaitaka sana mechi hii. Sasa kuelekea mechi hiyo, afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ameeleza namna ambavyo Yanga wamejipanga kuelekea mchezo huo na kueleza wazi kwamba hii ni mechi ya rekodi, hii ni mechi ambayo Yanga wanahitaji ushindi, hii ni mechi ambayo Yanga wanahitaji kuweka heshima ili ufalme wao waliojenga mwaka huu uweze kuendelea. Hawataki kuharibu msimu wao mbele ya Marumo Gallants. Ali Kamwe amesema wazi kwamba mpaka hivi sasa kikosi cha Young Africans wachezaji wanaendelea vyema na wapo tayari kuweza kupambana dhidi ya Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini ambao wamekwisha kuwasili Tanzania tayari na wanafanya maandalizi kwa ajili ya kuvana na Yanga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hivi sasa hata kocha wa Young Africans Professor Nabi naye pia amethibitisha kwamba Yanga hawana jambo dogo kwa mwaka huu. Lakini vile vile mtazamaji wa Umela Media, nikwambie wazi kwamba Yanga wanakwenda kukumbana na kitu kizito. Yanga wanakwenda kukumbana na mechi nzito. Yanga wanakwenda kukumbana na mechi ambayo wanahitaji kujipanga kweli kweli, lakini yote kwa yote haimaanishi kwamba hawawezi kuibuka na ushindi mbele ya Marumo Gallants. Katika jicho la uchambuzi ni kwamba Young Africans katika mechi za kimataifa ambazo wamecheza wamekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kupatikana kwa matokeo, hususan kubadilisha uwanja wa Benjamin Mkapa na kuwa uwanja wa ushindi. Lakini bahati mbaya ni kwamba historia kwenye mpira inakusaidia tu kujua kwamba ni wapi umetoka na wapi unaelekea, lakini haikusaidii kuweza kupata matokeo chanya. Hatuwezi tukasema kwamba Young Africans wamefanya vyema kwenye mechi za nyuma, basi na hii hapa ni lazima wafanye vizuri kwenye uwanda wa michezo. Haipo hivyo. Kikubwa Yanga wanatakiwa kutambua udhaifu wa Marumo Gallants, wanatakiwa kutambua namna ambavyo wanacheza wachezaji ambao wanafanya vyema katika michezo ya kimataifa ya Marumo Gallants na hata ligi ya ndani pale Afrika Kusini, na kutambua namna gani ambavyo wanaweza wakakabiliana nao. Na vile vile Young Africans lakini lazima waongeze kasi kwenye eneo la ushambuliaji ambalo kwa hivi sasa Fiston Kalala Mayele ndiye anaonekana mchezaji tishio katika michuano ya kimataifa ambaye mpaka hivi sasa amefanikiwa kupachika bao 5. Lakini hiyo hata kwa Marumo Gallants wanaweza kaja na game plan ya kumbana Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kocha Nabi lazima awe na alternative ya mchezaji ambaye hata kibanwa moja bado anaweza katengeneza nafasi na akafunga. Haitakiwi kumtegemea mchezaji mmoja tu kwenye mechi dhidi ya Marumo Gallants. Eneo la midfield, Yanga wanao shughuli ya kutosha, lazima wafanye mazoezi mengi ambayo yatawawezesha wao kuweza kuibuka na ushindi. Goalkeeping, sina shaka na Djigui Diarra ambaye mpaka hivi sasa anaongoza kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ndio golikipa anayeongoza kwa kuwa na clean sheet. Hata kwenye mechi za kimataifa amekuwa akifanya vyema, kwa hiyo sina shaka naye upande wa goalkeeping, kwa sababu Marumo Gallants watakuja na game plan ya kutaka kudraw ama kupata ushindi. Hiyo ndio game plan ya kwao. Lakini kwa Yanga lazima wapate ushindi kwenye mechi ya nyumbani ili kujitengenezea mazingira mazuri pindi tu ambapo atakuwa ameenda kwenye mechi ya marejeano pale Afrika Kusini, inaweza ikawasaidia zaidi kama wataweza kupata ushindi, huku akienda kula anatafuta draw, basi maisha mengine yanakuwa yanasonga. Kinyume na hapo ni kwamba Young Africans watakuwa na kazi ya ziada. Mtazamaji wa Umela Media, nipe maoni yako. Wewe unaonaje hii game? Nani ambaye anaweza kuibuka mshindi? Young Africans afanye kitu gani ili aweze kuibuka na ushindi mbele ya Marumo Gallants ambao wameshafika Tanzania tayari? Asante sana kwa kuendelea kuiamini Umela Media, lakini cha msingi